Ili tujue nini maana ya hivi vyote. Kwanza mtazamaji angependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa DJ Mbogo.
DJ Mbogo.
DJ Mbogo.
DJ Mbogo, mtazamaji anayekutazama anaona umemshika kuku, lakini anajiuliza huyu kuku ana maana gani kwenye gemu muhimu hii ya kitaifa ambayo Simba mnakwenda kucheza?
Yaani kwanza huyu kuku ukimwona huyu, kwanza nimemfunga mara 4. Ya kwanza mbili nimefunga kwenye bawa, nyingine shingoni, nyingine mguuni. Yaani in short kwamba hapa kwanza tutawakaba kwanza shingo. Kwenye kuruka waruki, wala kukimbia watakimbia. Hapa tunawapiga maana 4-0. Ndio maana 4-0 maana yake umeona sita gawa kwa mbili na baki ngapi?
Goli 4. Kwa leo mtu anapigwa goli 4.
Anapigwa goli 4-0. Yaani hii andikeni kabisa, kipindi cha kwanza anakula kwanza mtungi wa mbili kavu.
Kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili mnamalizia.
Yeah, kipindi cha pili tunamaliza tena na mbili kavu. Yaani shughuli imeisha.
Maneno mazito hayo jamani, miakalili. Kipindi cha kwanza goli na kipindi cha pili
2 2. Yaani kifupi kwamba yani Mwarabu hapa kuchomoka asahau. Hii ndio hali hizi bwana ya Tanzania.
Na watu wanafananisha na imani za kishirikina kwamba huu unaweza ukawa ni uchawi. Wewe unaionaje hii? Yaani kwamba ni umeweka kama utabiri tu au ni kweli inafanana na imani za kishirikina?
Ni kwamba afu cha kwanza kabisa Afrika sisi tulikuwa tunaabudu miungu. Sasa mpaka sasa sisi miungu yetu lazima tuiabudu.
Hiyo elimu sasa tunapewa.
Ehe. Sasa sisi hapa bado tunaendelea utamaduni wetu wa kufanyeje? Wa kuendelea kuitukuza miungu yetu. Hapa Mwarabu achomoki hapa.
Kiufupi, yani hizi imani tunazoziita za kishirikina ni dini ambazo tulikuwa
Ni za kwetu. Ni za kwetu. Tunaziabudu toka enzi na enzi.
tunaziendeleza.
Mpaka sasa tunaziendeleza.
Kwa hiyo hapa atakuwa haluki, hakimbii.
Hapa haruki atembei yani hata shingo alisogei kule golini.
Goli 4 anapigwa mtu leo.
Goli nne anapigwa, 4 kavu.
Nini unachotamani kuambia mashabiki wa Simba ambao wanakufuatilia kwa kipindi hiki?
Yaani mashabiki wa Simba kiukweli tulieni. Maana kule kwao bwana tulifanya mistake ndogo sana. Ila kwa sasa hivi tuko nyumbani. Sasa hivi kiukweli mashabiki kuweni wa taratibu. Hapa tunashinda. Hapa nusu lazima.
Kwa hiyo mnataka kututhibitishia kwamba mwaliko wa Mwamposa awamu hii hamtamwangusha kabisa.
Yaani pale anapigwa kiimani zote mbili. Yaani unapigwa kote kuwili. Yaani ukura imani ya Mwenyezi Mungu unapigwa na kwenye miungu huku unapigwa.
Unapigwa.
Yaani uchomoki. Yaani uchomoki kote yani.
Bwana, hayo ni maneno yanayotoka kwa ndugu yetu hapa, shabiki wa Simba, anakuambia kwamba anapigwa kwa imani zote mbili. Ukija kwa imani za mababu anapigwa, lakini ukija kwa imani ya Mwamposa unapigwa vizuri. Mimi naitwa JM, endelea kutufuatilia, na huyu ni mmoja kati ya mashabiki ambao wamekuja kuiwakilisha vyema kabisa timu yao ya Simba. Endelea kukufuatilia, tunaendelea kuripoti matukio haya. Bye bye. Asante sana ndugu yangu.
Asante. Pamoja sana. Asante sana.
Pamoja.